Ambayo rais wetu Young Africans Engineer Hersi yuko nayo kwa Wazanzibar, yuko nayo kwa mashabiki na wanachama wa Yanga ambao wanaishi visiwani. Ameniambia jambo lile tukalifanye kwenye mchezo wetu wa kwanza wa Kombe la Mapinduzi ambao utapigwa siku ya tarehe 31. Kwa nitumie fursa hii kuambia mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans, kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi, mchezo wetu wa kwanza inshallah tutamtambulisha mchezaji wetu mpya ambaye tumemwongeza dirisha dogo. Uzuri wa mchezaji huyu, sio mchezaji mgeni kwako Yusuf Mkule, sio mchezaji mgeni kwenu wachambuzi, na sio mchezaji ambaye tukimtangaza mtakuwa mfahamu wote, nyie mnamfahamu vizuri sana, na tukiwaambia mumchambue mnaweza kutumia siku nzima kumchambua hapo kwenye kipindi. Kwa hiyo Engineer Hersi Said ameona akawape zawadi hii wa Zanzibar kwa kutambua pia mchango mkubwa wa rais wa visiwa vya Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi kwa ukarabati mzuri ambao amefanya uwanja wa Amani. Tunataka michuano ya Mapinduzi iende pale na furaha kubwa ya wanayanga ikapatikane pale. Kwa hiyo chukua hii tarehe 31, Yusufu Mkule, tukutane pale uwanja wa Amani.
Naam.
Kuna chuma tunakwenda kukishusha. Mchezaji bora kabisa wa viwango vya juu atakwenda kutambulishwa pale kwa mashabiki na wanachama Young Africa.
Na panapo majaliwa kikosi chenyewe cha Young Africans kitakuwa kinaelekea Zanzibar lini, na utuambie kama kinarudi mazoezini lini kutoka sasa?
Timu inaondoka Dar es Salaam hapa siku ya tarehe 30. Tutaondoka hapa kuelekea visiwani Zanzibar na mazoezi yanaanza siku ya tarehe 27, bani kesho. Ni mwendelezo wa sikukuu hizi. Kuna break wamepewa wachezaji wale ambao wamebakia hawajakwenda kwa majukumu yao ya timu ya taifa. Kwa hiyo kesho inshallah tutaanza mazoezi kujiandaa na hiyo safari ya tarehe 30, tarehe 31 utakuwa mchezo wetu wa kwanza. Safari hii tunakwenda kweli kwenye Mapinduzi Cup. Nataka tukachukua ule ubingwa, nataka tukawape furaha mashabiki wa Young Africans kule visiwani Zanzibar. Kwa hiyo nataka hii furaha ianze siku ya kwanza na ikimpendeza Mwenyezi Mungu iendelee mpaka siku ya mwisho.
Alikuwa akipata mipira anakosea sehemu labda ya kufunga anapiga ovyo. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba baada ya kuondoka Fiston Kalala Mayele, unaona kabisa kwamba eneo la ushambuliaji la Young Africans kwa maana ya mchezaji pase ambaye anacheza katika eneo lile kidogo kumekuwa na shida ya hapa na pale. Sawa, Musonda amekuwa akifunga, Mzize amekuwa akifunga, lakini bado hawajapata mtu sahihi wa 100% wa kuweza kupachika mabao katika nafasi ambazo zinazotengenezwa. Mfano mchezo dhidi ya Medeama, Musonda kuna nafasi alikosa iko wazi kabisa. Ni changamoto za hapa na pale ambazo baadhi ya wachezaji wa Young Africans wanakutana nazo, na naamini labda kwenye viwanja vya mazoezi watakwenda kuboresha, ingawa sasa muda nao hauwezi kusubiri. Ni lazima Yanga waende sokoni wajaribu kutafuta mtu sahihi ambaye atakuja kuwavusha katika michuano hii migumu ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu ni lazima uwe na wachezaji ambao wanajua kutumia nafasi kwa usahihi, kwa sababu unakwenda kukutana na timu ambazo zimeimarika katika maeneo yote. Kwa hiyo ni lazima Yanga waingie sokoni kujaribu kutafuta mchezaji mwingine katika eneo la kushambulia, ingawa dirisha la Januari, Yusuf Mkule, ni dirisha gumu kidogo, kwa sababu kuweza kupata mchezaji ambaye labda hajashiriki labda ligi ya mabingwa barani Afrika wakati mwingine inaweza ikawa ni ngumu, labda mchezaji ambaye timu yake itakuwa tayari kumuuza katikati ya msimu ambaye ni mchezaji bora, pia inakuwa ni changamoto hapa na pale. Nafikiri Yanga wanatakiwa wachange vizuri karata zao wakati wa dirisha hili la mwezi Januari, kujaribu kuona wanakwenda katika sehemu sahihi na kwenda kupata mchezaji sahihi ambaye atakuwa anaitumikia Young Africans kwa muda mrefu. Mfano walivyompata Fiston Mayele. Watu wengi wakati anakuja Mayele hakuwa mwenye kutajwa, lakini kiwango chake alichokifanya ndani ya uwanja kikambeba, ikaibeba Young Africans na Yanga ikambeba Mayele, na matokeo yake kwamba Mayele akaja akauzwa kuelekea Pyramids.
Ndio.
Kwa hiyo ni scouting department ya Young Africans yenyewe ndio itakuja na majibu sahihi, ni aina gani ya mchezaji ambaye atakuja na kuanza ndani ya kikosi cha kwanza.
Na nikirejea katika swali langu ambalo nilikuwa nimekuuliza, kwa mtazamo wako, unadhani ni maeneo yapi ambayo Yanga wanatakiwa Wayaimarishe?
Nafikiri ni eneo la kiungo. Inawezekana wakatafuta kiungo ambaye anatumia mguu wa kushoto ambaye anaweza akacheza katika maeneo yote mawili, kwa sababu ukitazama baadhi ya wachezaji wa Young Africans katika eneo la kiungo unaona kabisa kwamba kama vile wameshindwa kuendana na kasi ya Young Africans, na nafikiri watu wa ufundi wa Yanga wanajua zaidi. Lakini pia eneo jingine nafikiri eneo la kiungo, kama sawa msimu huu wanaweza wasisajili, lakini nafikiri kuna namna wanatakiwa pia wapate mtu imara zaidi katika eneo la kiungo ambaye atakuja kusaidiana na Khalid Aucho. Sawa, wapo wachezaji wengine kwa mfano kama Abubakar Salum Sure Boy amekuwa akicheza vizuri, lakini ni lazima pia watengeneze uwiano bora zaidi katika maeneo hayo mawili ambayo mimi nimeyataja, ukiacha pia eneo la ushambuliaji ambalo ukilitazama unaona kabisa limekuwa ni eneo butu kwa Young Africans, haswa kwa wachezaji ambao wamekuwa wakipewa nafasi katika eneo hilo la mwisho la kushambulia.
Okay, mwanamichezo we unasemaje? We shabiki wa Young Africans unasemaje juu ya kikosi chenu cha wananchi? Dirisha la usajili liko wazi, kuna surprise mtakutana nayo muda si mrefu katika michuano ya Kombe la Mapinduzi, lakini jina la Simon Happy God Msuva limekuwa likitajwa kwa kasi sana kwamba huenda akawa anarejea kwa mara nyingine katika miamba hiyo ya kandanda upande wa Tanzania na Afrika ya Mashariki. Maoni yako tupitishie katika kurasa zetu ambazo tumekutajia hapo awali. Hii ni Sports Arena, binti Mkatashomba.
Yes. Yeah, tuko vizuri na maoni pia tunaandikiwa hapa na watu mbalimbali.